Together for Samia, kazi iendelee.
Dr. Samia Suluhu Hassan katika kuongeza nguvu ya sekta ya elimu ya juu ameanzisha mfuko maalumu wa kusaidia wanafunzi ama wahitimu kuweza kupata nafasi ya kuendeleza taaluma zao. Tuna Samia Scholarship ambayo yenyewe inatoa nafasi kwa wanafunzi wengi waliopata katika ufaulu wa daraja la juu kuweza kuendelea na mafunzo yao ama na masomo yao katika programu mbalimbali za sayansi na programu nyingine. Samia Scholarship imefungua nafasi nyingine kubwa sana ya ushiriki wa vijana katika elimu, na sasa wanapata fursa ya kwenda kufanya programu mbalimbali sehemu mbalimbali nchini wakidhaminiwa kwa ukamilifu. Hivyo wanapata utulivu wa kujifunza na kuendelea na masomo yao bila ya kuwa na shida yoyote. Idadi kubwa sana ya wanafunzi wamepata fursa hii. Mpaka tunamaliza mwaka 2024 kwenda 25, takriban wanafunzi 1343 wameweza kupata ufadhili kupitia Samia Scholarship. Tunaona idadi kubwa hii ambayo inaongeza sehemu nyingine kubwa ya uwezo wa kitaifa katika masuala ya kitaaluma, kwa sababu vijana hawa wanapohitimu na kurudi nchini watachangia kwa kiasi kikubwa katika kuendeleza jitihada zilizopo za kuleta maendeleo nchini. Samia Scholarship pia inasisitiza katika masuala ya sayansi na teknolojia na hata katika masuala ya kinyuklia. Hivi sasa bila shaka eneo hili Tanzania limeipa kipaumbele kuangalia namna gani tunaweza kunufaika pia na teknolojia hiyo ya nyuklia katika uendeshaji wa shughuli mbalimbali zikiwemo shughuli za kiuchumi. Samia Scholarship inafadhili katika maeneo hayo na tunapata vijana wengi ambao wanaweza kujiunga na vyuo vilivyo bora vyenye sifa nzuri, na wanaporejea watakuwa sehemu ya uimarishaji wa taifa letu. Dr. Samia Suluhu Hassan katika kipindi hiki cha miaka 4 ameleta mageuzi makubwa sana katika eneo la upatikanaji wa mkopo wa elimu ya juu. Sasa wanafunzi wanaomaliza skuli katika ngazi tofauti wana nafasi ya kupata mikopo ya kuendelea na taaluma zao katika elimu ya juu. Mikopo hii imefunguliwa kwa upana wake na imewekwa wepesi sana kwa kijana kuweza kuomba na kufanikiwa kupata mikopo hii. Wapo ambao wanapata mikopo hii 100% na wapo ambao wanapata chini ya 1% kulingana na viwango ambavyo vinatolewa, lakini pia kulingana na vipaumbele vilivyowekwa katika upatikanaji wa mikopo hiyo. Mtanzania yoyote hivi sasa, awe anatoka kijijini, awe anatoka mjini, awe anatoka mkoa wote ule, ana nafasi ya kuomba na kuweza kupata mikopo hii ya elimu ya juu inayomwezesha kuendelea na mchakato wa kujiongezea taaluma katika fani mbalimbali atakazochagua kulingana na sifa alizonazo. Tukiona bajeti ya mkopo elimu ya juu kupitia Bodi ya Mkopo Elimu ya Juu ya Tanzania umekuwa ukiongezeka kila mwaka, na kila mwaka unaongeza idadi ya wanafunzi ambao wanapata fursa za mikopo hiyo. Wakati Dr. Samia anaingia madarakani mwaka wa masomo 2021, bajeti ya Bodi ya Mikopo ya Elimu ya Juu ilikuwa ni shilingi bilioni 454, kiasi ambacho kilitumika kwa kutoa mikopo ya wanafunzi katika maeneo mbalimbali. Lakini tazama katika eneo hili kufikia mwaka 2024-25, mwaka wa masomo, bodi ya mikopo imeweza kuongezewa bajeti kubwa zaidi kutoka ile ya 454 imekwenda sasa imekuwa 787 na ziada. Ni kiasi kikubwa sana hiki, ukiangalia kinakimbilia kuwa mara mbili ya bajeti iliyokuwa ikitoka mwaka 2020-21.
Together for Samia, kazi iendelee.